Wengi wanateseka, wachache wanatumia nafasi walizonazo serikalini ili kuchuma kadri wanavyoweza, hasa kwa njia haramu. Na hilo ndilo joka la mdimu, mlipende, mlisome, mwelewe, mkalijaze kwenye mitihani. Maudhui dhamira, swala la rushwa mwandishi ameeleza kuwa adui wa haki na maendeleo katika jamii, hivyo yapaswa kupigwa vita kwa ujenzi wa jamii mpya na mfano wa kuhusika. Brown Kwacha kwenye riwaya alikuwa anatoa rushwa kwa mhasibu na karani wa hazina ili kufuta ushahidi wake hujumu uchumi. Uhujumu uchumi, hali ya kuharibu maendeleo ya kiuchumi ya mtu au watu. Mwandishi kaonyesha jinsi wahujumu uchumi wengi wao ni viongozi na wafanya biashara wakubwa wanavyokosesha taifa mapato na kukwamisha maendeleo ya nchi. Mfano, Brown Kwacha pamoja na Khashoggi ni wahujumu uchumi. Swala la mapenzi, mwandishi kaonyesha kuna mapenzi ya aina mbili, ya kweli na unafiki. Mapenzi ya kweli ni kati ya Tino pamoja na mkewe, Tino na Amani, Tino na watoto wake. Pia Jita Maloni kwa Tino, mapenzi ya unafiki, Brown Kwacha kwa mkewe, pia kwa watoto wake, Brown Kwacha kwa nchi yake. Kwacha, Kwacha, Kwacha. Elimu ya maisha, mwandishi kaonyesha jinsi inavyopelekea watu kufanya mambo kinyume wajikwamue kimaisha. Bado Tino na Amani walivyoenda kuiba benki ili wapate pesa zitazoweza kumtibu Cheche nje ya Tanzania kwenda Glasgow Uingereza. Matabaka ni ile hali ya jamii moja ya watu wana tofauti kubwa ya misingi kiuchumi, kielimu, mfano tabaka tawala ni Brown Kwacha, tabaka tawaliwani wanakijiji wa Mindule. Nafasi ya mwanamke kaonyesha kama mlezi, mfano mwema mke wa Tino, chombo cha sare Leila Josephine pia kama jasiri, Pamela mfano katumika katika riwaya.